Asante kwa sababu ya masaa.
Katika DCP hatutaki watu wa project DCP.
Asante sana. Asante.
Tunataka tu Alfred aende bunge. Asanteni sana.
Haya. Haya, hao. Kama wewe sio wa Narok East ngoja. Kama wewe sio wa Narok East ngoja.
Haya, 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 DK. DK. Mimi naitwa DK, nimetoka hapo Mosiro. Na mimi nasema Sonko one term. Na nimesema Riggy G tunataka free education hapa Kenya. Nasema asanteni sana.
Haya, kabla hiyo nataka His Excellency ya mnataka Rigathi Gachagua aongeleshe tena?
Thank you very much.
Siwache akuje ndio tuweze kuendelea. Gachagua.
Haya, Narok East oye! Mimi nimewaheshimu sana. Tokaga mkutano namna hii, haki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Namwambia ile masimu inakuja hapa, mumetetemesha Kenya. Kasongo amekunywa maji chupa 20. Amehangaika. Kasongo hangaike asihangaike? Hangaike asihangaike? Unajua huyu Kasongo alibeba watu ya Narok kama wafala. Hakuna kazi amefanya katika kaunti ya Narok. Ile amefanya ni kuchukua shamba Masai Mara. Amechukua shamba ya Mau Forest. Amechukua mashamba ya Wamasai. Hata wa jamii yake ya Kipsigis pale Angata amepiga hao risasi. Ameiba shamba ya Masai, amechukua shamba pia ya Kipsigis. Huyu mtu akiona shamba halali, akipita na ndege mpaka anafunga macho asione mashamba ya Masai. Ako na tamaa zaidi. Na mimi nataka niseme nikiwa Narok, mashamba yote ya Masai Kasongo umechukua utarudisha, si ndio? Si mimi nitatoa amri? Si mnajua vile mtafanya? Mnajua hamjui? Sasa kabla mimi jana nilisema huyu mtu anaitwa Mohamed Amin DCI ndio anatumika katika cover up ya mauaji pale Mount Elgon. Kuna mtu anapigania kiti ya bunge ya Mount Elgon anaitwa John Wasama. Alipiga ripoti kwa polisi mara 5, akasema maisha yake iko kwa hatari, na akasema yule amemtishia kumuua. Polisi hawakuchukua hatua yoyote, ameuawa. Mpaka wa sasa yule aliandika ripoti alimtisha atamuua, hajakamatwa. Huyo mtu amesema hakuna pahali atapelekwa kwa sababu analindwa na Kipchumba Murkomen. Kuliko akamatwe aandike statement, Murkomen ametuma Land Rover ya polisi Land Cruiser 6 kwa boma ya huyo kiongozi kumchunga. Mimi nataka niseme Bwana Amin, wewe umehangaisha Wakenya. Watu wanauawa kama kuku. Kazi yako ni cover up. Kazi yako ni kuzuia wale watu wanaumiza Wakenya. Tunakwambia pale Mount Elgon, na mimi mwenyewe nitafika huko, ni mobilize watu ya Mount Elgon wa demand ya kwamba yule ameua huyu mwanasiasa lazima akamatwe. Na wewe Murkomen na Ruto mmesumbua Kenya ya kutosha. Hii maneno ya mauaji, juzi polisi wameua watu, wamekamatwa, wameachiliwa. Ati DCI anasema ati niseme OB number ni gani? Hakuna OB number. Walikamatwa, hawakufika police station. Walikamatwa, Murkomen akasema waachiliwe. Sasa hao ni wauaji, maofisa ya polisi wameua mama daktari, na saa hii wamefichwa na Murkomen na polisi. Mimi nataka niambie polisi, wale ambaye mnaua watu, mwaka ujao nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtakamatwa na mtaenda kotini. Na mimi niambie wewe Mohamed Amin, wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya, mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya.
Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo.